Mimi huwa nikiwaita watu wagena waita na kwa jambo la msingi na la muhimu kabisa. Si kama mnakubali na mimi, si ndio?
Ndio.
Sawa kabisa mwenyekiti.
Ehe. Na mimi ndo nyinyi mlionichagua mimi, mkaamua mimi niweze kuwaongoza nyinyi
Ndio.
katika kitongoji cha Kiagata, na mimi ndo mwenyekiti wenu mpendwa.
Ndio.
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 Wangapi mko tayari kuona mwenyekiti na watu katika kiti changu? Wangapi?
Wote tuko tayari.
Asante sana.
Wote tuko tayari.
Kuna kitu kimetokea. Umeona? Sijui kama mnanielewa hapa mlavi.
Tupo pamoja.
Tunakuelewa mwenyekiti.
Kuna fursa imetokea. Nikasema hii fursa siwezi kukaa nayo mimi mwenyewe kifuani mpaka niwaambie wananchi wangu.
Sawa sawa.
Sijui kama mnanipata.
Tunakupata na hapo ndo tunapokupenda sana mwenyekiti wetu.
Tunakupata.
Mimi nawapendeni nyinyi.
Na sisi tunakupenda sana mwenyekiti wetu.
Na sisi tunakupenda.
Cha kufanya hapa, nimepata taarifa kutoka majuu. Kama nipata mimi ninavyokuwa mpekuzi kutoka Dar es Salaam. Taarifa zimenifikia kwangu hapa ofisini. Wangapi wako tayari kupata hiyo fursa?
Mimi niko tayari.
Wangapi jamani? Wewe uko tayari?
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nikwambie kitu kimoja. Hata tajiri Bill Gates alikuwa kwenye interview moja akaulizwa na mwandishi wa habari, kwa nini leo umekuwa tajiri kiasi hiko? Akasema mimi sikuwahi kuchezea fursa. Kwa hiyo hata mimi sitaki kuchezea fursa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Fursa yote itakayonijia mimi lazima nipige.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kijana anaonekana anataka fursa.
Naitaka sana mimi.
Jamani.
Naitaka mimi.
Yaani huyu kijana anaukonga moyo wangu.
Mwenyekiti, mimi pia nishamaliza masomo yangu muda mrefu sana.
Nani
Fursa hakuna kijijini.
Kwa hiyo hakuna kijijini fursa.
Nahitaji fursa kweli.
Alafu inasemekana kwamba vijana ambao hawana kazi ama wanaume ambao hawana kazi, hususan kwa wanaume ambao hawana kazi, wana kazi ya kuwanyanyasa kina mama.
Ndio.
Umeona?
Kweli.
Wao tu wakikaa kidogo ndani, mama Marwa njoo ndani.
Magomvi.
Ndio maana nakuta watoto wanazaliana chungu nzima hivi. Tunakuwa na watoto wengi wa rika tofauti tofauti kwa sababu watu hawana kazi bamra wetu. Au nyewe mnaonaje hilo swala kina mama?
Kweli baba.
Hey.
Kweli mwenyekiti umeongea.
Alafu limetokea swala jingine la kina kaka kwa danani kwenda kumfanya mdananda kwa hawa watu wenye hela. Kuna kaka hapa kijijini hawana hata hela. Yaani hawana michongo. Wapo wapo tu baba. Wenzao wakienda baa mama, wao wanaenda kugongea bia.
Mwenyekiti, hilo swala wewe umelijuaje?
Nalijua. Tena wa kwanza wewe ndio unaongoza.
Hey.
Hey, kwa kugongea bia huyu mtoto.
Kumbe ndo zako.
Akishalewa anaanza kutukana kina mama matusi ya nguoni. Huyu mtoto anatukana wakina mama. Hii yote inatokana kwamba hana kazi.
Kweli, kweli.
Sasa kuna fursa imetokea. Vijana ambao hawana kazi wote natakiwa.
Kweli.
Na sisi wanawake ambao hatuna kazi, hiyo fursa inatufaa au ni kwa waume zetu?
Kwanza wewe mume wako yuko wapi?
Tuendelee kwanza, utakwambia mume wangu alipo.
Na wewe nani Nuru?
Tuendelee kwanza.
Mama hapa.
Mume wangu yupo ndani. Nimemwacha nyumbani.
Okay. Sasa kuna fursa imetokea ya kwenda Ukraine. Vijana wote ambao hawana kazi, wote ambao hawana kazi na wanaume wote ambao hawana kazi wanatakiwa waende Ukraine.
Ukraine gani?
Ukraine ipi?
Acha hii ya kwa Mparange hii. Hiyo Ukraine ambayo mnaijua nyinyi ya majuu. Hiyo hiyo wametoa karibuni dola bilioni 9.8 kwa wanaume ambao watakao ondoka na kwenda Ukraine.
Yaani wanaenda kufanya nini na
Kufanyaje?
Huko ni kurusha tu nani?
Mikombola.
Mikombora tu. Kurusha tu mikombora, kung'ata viazi kwa meno, chisi unarusha. Yaani ni hicho tu. Kuna fursa moja iko
Mbona hiyo rahisi?
Awe. We.
Okay.
Tunachukua tunafanya.
Unarusha.
Unarusha tu.
Yaani msizanie viazi hivi, viazi vya kupikwa.
Mwenyekiti, kwani hiyo fursa ambayo ulikuwa unaiongelea mwanzo muda wote ndio hii? Hebu tuambie bwana hiyo fursa bana.
Hii ndio fursa ambayo nimeletewa mimi na barua kabisa nimeandikiwa, ila mimi nimeambiwa usiende kwa sababu mimi nikienda hapa nani ambaye atakuwa anaongoza watu?
Kwa hiyo inabidi wanaume ambao hawana kazi waende wakaonyeshe mabomu.
Kwa hiyo wewe ushagoma kwenda.
Sio kama kugoma. Mimi sijagoma kwenda baba. Wewe mume wako yuko wapi?
Mimi sina mume, natamani uwe wewe ili wewe ndio uende ukaniwakilishe.
Yaani ujue mama wakati mwingine waga anaongea vitu vingine ambavyo havina maana. Sasa mimi nienda Ukraine kufanya nini mama?
Ndio nimependa wewe mume wangu, sina mume, si ndio jamani? Sio nahitajika wanaume.
Aende. Unajua kiongozi ndo atakiwa awe mfano kwa mfano kwa watu
Awe wa kwanza.
Haswa.
wengine.
Afu kumbuka wewe Uko unanitongoza sana. Leo nimekukubalia mbele za watu. Jamani, huyo alikuwa ananitongozaga.
Ndio.
Oh, leo nimekukubalia kwanza, wewe ndio mume wangu akaniwakilishe huko wapi? Ukraine.
Ukraine.
Ndio.
Ah, sikia niwaambie. Huyu dada, we mimi haya mambo ya kutongoza na kujaje tena hapa kwenye mkutano? Mimi
Na mimi mambo ya kunikutabana gongea bia na kujaje kwenye mkutano.
Yanakujaje kwenye mkutano?
kwani wewe uongo, si watu wanakuona?
Na wewe kwani uongo mimi hujanitongoza?
Na we uongo kumnini si watu ndio hapa akasema.
Sikilizeni niwaambie, mimi mwenyekiti wenu mpaka nafika hapa, mimi ndani na risasi chuma iko kwenye ubongo. Kwa hiyo ikitolewa tu basi mimi nakuwa chizi, ndio maana niko hapa nimetulia. Kwa hiyo sitaki kwenda Ukraine kwa sababu tukienda chuma kwa chuma mimi nitabutuka.
Kwa hiyo Ukraine atakiwa ende nani?
Asokuwa na chuma.
Mwende nyinyi vijana ambaye hamna kazi.
Hujaelewa? Asokuwa na chuma ndo anatakiwa aende Ukraine.
Mimi chuma ninacho.
Chuma unacho? Chuma gani?
Cha wapi kwanza?
Cha wapi?
Nimefanyia operation ndani kwa ndani ya mwili, nimewekewa chuma.
Una chuma? Kaka, wewe kwenda Ukraine kurusha viazi.
Eh? Nini? Kufanyaje? Yaani ukiwa huna hela bwana hata kunguru anakupigia kelele. Ndio uone sasa.
Sasa si ndio hizo hela ambazo wanatakiwa upewe ili kunguru asikupigie kelele nyamaza.
Sasa unafikiri nikienda kule mimi nitarudi? Sirudi mimi huko.
Mama, mume wako yuko wapi?
Tubaki hapa na mipunga yetu. Baba, mume wangu yuko ana magonjwa kibao, ana mambo mengi, ana pressure, ana sukari, ana sijui ugonjwa gani unaitwa mkojozi, ana tezi, ana upele upele, ana tezi dume, kafanya operation yuko nyumbani, kalala.
Upele upele. Dada hapa.
Mume wangu. Mimi.
Mume wako.
Mume wangu. Kumbe nina mume. Mume wangu yuko nchi ya nje huko.
Yuko nchi ya nje. Kwa nyinyi wote hapa waume zenu sasa nani anaenda Ukraine?
Ah.
Wote hapa umezetu kona hawa.
Nani?
Ah.
We.
Si nimewaunganisha kwa sababu wao nao pia hawataki kwenda Ukraine.
Wanatu wajui.
Myself nimekuelewa kama kijana.
Ndio.
Japo sina ajira lakini naipenda nchi yangu, nitaipambania kwa namna yoyote ile. Kutokuwa na ajira sio kwamba eti sitoingizia uchumi taifa langu. Nitatoka hapa nitaenda nitafanya kazi hii yoyote, nitafanya kazi hii yoyote. Kuwa na ajira sio lazima kuajiriwa, eh? Naweza nikajiajiri mwenyewe na serikali yangu ikajiongezea kipato.
Sawa sawa.
Naipenda nchi yangu na nipo nyuma, nipo bega kwa bega na mama yangu.
Ndio. Ndio.
Tunalisongesha jahazi. Sawa?
Ndio.
Sasa kwa mimi ninavyoona, ndugu mwenyekiti, bwana hapa mimi siendi popote, nitabanana ndani ya nchi yangu hapa hapa, ila kwa ninavyoona mimi, wewe si ndio kiongozi wetu, mwenyekiti wetu mpendwa, basi wewe ukatuwakilishe.
Mimi ndio kiongozi. Koma we, shenzi. Tokeni hapa. Babu zenu. Upuuzi.